Hata kama ungepewa siku 10 huwezi kuelewa, ambaye huna akili. Lakini mwenye akili, haya maswala tumeshapewa leo na kamati ya uongozi imeshakaa, imekubaliana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Sioni sababu ya kushindwa kuendelea na kujadili. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia mtu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
Mwenyekiti, nakushukuru sana. Ndugu yangu shemeji yangu Msukuma alisha declare kwamba shule hajaenda sana. Kwa hata akipewa dakika 2 akapitia tu kichwa cha habari akaanza kuchangia ataogelea tu. Lakini watu wenye akili zao wanahitaji muda wa concentration.
Watanzania wamemsikia mheshimiwa anayejiita shemeji yangu kwa kusema nisha declare mimi sijasoma. Ni bora ukasema mimi na darasa la 7 kuliko kuwa na hivyo vyetu ulivyo navyo wakati akili huna. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumza haya maneno yanayozungumzwa humu ndani. Yote haya ni propaganda. Kinacholengwa humu ni makinikia. Hawa watu wanachokitaka ni safari ya kurefusha mjadala kwamba tusijadili hizi sheria ili tukabanane na wazungu tulipwe pesa. Lengo lao ni kurefusha msafara ili wakatafute kulosi kulosi kule Morena walikokuwa wanakaa. Hatukubaliani nayo, ngoma imeletwa tupige leo hii tumalize. Na mimi nafahamu hawa wenzetu hawana uchungu na hii miswada. Mara nyingi hawana uchungu. Sisi wenzenu tulioumia tunatamani hata ingepigwa siku moja hii sheria ambayo inataka kwenda kumbana mzungu atulipe pesa. Na mimi nashauri twende na ile ile slogan ya juzi kwamba hela zikitoka hawa tusiwape, zije kwenye majimbo yetu sisi wenye shida. Haiwezekani mtu anasimama hapa anazungumza anasema wabunge tumekaa miezi 3 tumechoka. Tumechoka kutafuta nini na tunalipwa pesa? Tuongezwe hata wiki 2. Watu wenyewe njaa humu zimetuua humu, watu mkifukuzwa mnatoa macho, halafu unakuja kuanza kuzungumza vitu vya ajabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nafikiria masuala haya yaende kama yalivyopangwa na hakuna mambo ya kutishana kwamba kuna kibiti kuna nini.
Kuhusu utaratibu. Utaratibu, mheshimiwa. Mbunge anayezungumza amekuwa na tabia ya kuongea lugha ambazo sio za kibunge. Kama saizi anasema tumetoa macho, tunalia na kwamba thank you. Na kwamba kuna watu wamehongwa Morena na yeye ndiye anayekaa Morena. Sasa tungeomba ili bunge liwe na hadhi, kama kuna watu wamechukua hela na ushahidi hawataje, maana Sky anatishatisha watu hapa, watu.
Asante Mheshimiwa Msukuma, endelea.
Nakushukuru sana. Unajua waheshimiwa wabunge, Spika anatuelekeza vizuri, huwa na tabia ya kuwasikiliza na wenzio, huwa tunavumilia. Wewe umesema tumekuwa bunge la vibogoyo, kutoa macho unaumia, na kweli umeyatoa macho. Tunawaona hapa mkifukuzwa mnavyotoa macho kule mtaani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kuzungumza kukodoa macho watu wamehongwa, na maneno yako tu na vitendo vyako vinadhihirisha kwenye umma. Hivi kweli unategemea hiyo serikali ya kuitoa CCM ya nyinyi mnaotetea wezi staili ya nyinyi mnaokataa kujadili kupata miswada ya kwenda kudai pesa zetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na shauri tu kwamba hawa wenzetu hawako pamoja na sisi katika safari ya kuibadilisha Tanzania.